Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru.
We have seen what you have done.
Tumeona kile umeweza tenda.
In the morning it was raining.
Asubuhi kulikuwa kunanyesha,
You stopped everything because of your word.
ukasimamisha kila kitu kwa sababu ya neno lako.
How much can we thank you, Lord?
Jinsi gani tutakushukuru e Mungu.
Our hearts are humble before you
Mioyo yetu yanyenyekea mbele zako
because of what you have done, O Lord.
kwa sababu ya yale umetenda, e Bwana.
Papa, receive all the glory.
Mungu, pokea utukufu wote.
Take charge of this field.
Chukua usukani katika uwanja huu.
Speak with us as our Father.
Nena nasi kama baba wetu.
Everybody standing anywhere from this area,
Kila mmoja ambaye amesimama katika eneo yote mahali hapa,
and they can hear our voice.
na wanaweza wakasikia sauti zetu.
Lord, please do for them something
Mungu, tafadhali wafanyie kitu
and receive all the glory
na upokee utukufu
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kanisa yetu ni Victorious Worshipers Chapel.
Our church is Victorious Worshipers Chapel.
We have a church down here,
Tuko na kanisa hapa chini
just next to Mtongwe Polytechnic.
karibu na Mtongwe Polytechnic pale.
Today we are going to worship there at night.
Leo tunaenda kuabudu mahala pale usiku.
We will dance for the Lord and we will give him all the glory.
Tutamchezea Mungu na tutampa utukufu wote.
Can you give me another microphone, please? Your wire.
Naomba nipewe kipaza sauti kingine.
Amen. I want you to come closer.
Naomba ukasonge karibu.
Just listen to this. Just come closer.
Hebu sikia tu hii, hebu songea karibu.
I'm begging you not to go far.
Na kusihi usiende mbali.
And I know God is going to bless us together.
Najua Mungu atatubariki leo.
Today, God has brought us here for his own word and his own reason.
Leo hii Mungu,
And I want you to read with me
naomba usome nami katika
in the book of Acts of Apostles
kitabu cha Matendo ya Mitume
13 verse 18. We can start from verse 18, and the Bible says kwa Kiswahili, na kwa muda na miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa, na alipokwisha kuwaharibu mataifa saba katika nchi ya Kanaani, akawapa nchi hiyo urithi na muda wa miaka kama 450.
13.
Baada ya hayo akawapa waamuzi zamani na wa nabii Samueli. Hatimaye wakamuomba awapatie mfalme. Mungu akawapatia Sauli mwana wa Kish, mtu wa kabila ya Benjamini, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumuondoa huyo, akawainulia Daudi awe mfalme wao, ambao alikuwa amekushuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Jese, mtu aliyependezwa na moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote katika uzao wake. Mtu huyu wa Mungu. Soma nami katika kitabu nyingine ya mwisho, kitabu cha Mathayo, Mathayo 3 aya ndogo 11. Biblia inasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu Ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuyavua viatu yake. Yeye atawabatisha kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Wacha tukaamini, tuombe pamoja kwa ajili ya neno lake.
Let us believe as we pray together.
I want to say thank you, Lord.
Nataka kusema asante Bwana.
I grew here as a young man,
Nilikuwa hapa kama kijana mdogo.
and you have brought me here back as your servant.
Umenirejesha hapa tena kama mtumishi wako.
I want to tell these people that there is no regret in knowing you.
Nataka kueleza watu hawa ya kwamba hakuna majuto katika kukujua.
Lord, for sure you are a good friend.
Mungu, kwa hakika wewe ni rafiki mwema.
Tell these people what you have done to me.
Ambia watu hawa kile umetenda kwangu.
I am ready to be an example for someone to get change.
Niko tayari kwa mfano ili mtu akapate kubadilika.
I thank you for your word.
Ninakushukuru kwa neno lako.
Just speak with us, O Lord,
Sema nasi e Mungu, na upokee utukufu wote kwa jina la Yesu Kristo.
and receive all the glory. In the mighty name of Jesus. Someone say amen.
Mtu aseme amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Someone say amen.
Mtu aseme amen.
Mnaweza mkasonga kidogo karibu na sisi.
Can you please come nearer to us?
Ningependa niwaongeleshe kilugha ya nyumbani hapa Likoni. And I know maybe some of you know me and some of you doesn't know me.
Na ninajua wengine wenyu wananijua, wengine hawanijui.
My names are George Otieno Alo.
Majina yangu ni George Otieno Alo.
As we speak, I'm a servant of God.
Tukiwa tunasema mimi ni mtumishi wa Mungu.
Like 15 years ago, I was working around Kona Mpya.
Miaka 13, 15 zimepita nilikuwa nafanya kazi pale karibu Kona Mpya.
So many people can remember there was only one fundi wa radio.
Watu
It was called Faith Electronics.
wengi wanaweza kumbuka kulikuwa na fundi wa redio mmoja tu ilikuwa inaitwa.
The word of God only is coming behind you.
Nataka kusema juu ya neno la Mungu mmoja anakuja nyuma yako.
And my message, hallelujah.
Na ujumbe wangu leo
The word someone is coming behind you
neno mtu mmoja anakuja nyuma yako
is a message that God has brought to Likoni Camp.
ni ujumbe ambayo Yesu ameleta katika eneo ya Likoni Cave.
It is very interesting to talk about someone coming behind you.
Inapendeza kuzungumza juu ya mtu ambaye anakuja nyuma yako,
And I can say someone might not understand it well.
na itasema kwamba mtu hataielewa vizuri,
But I want to tell you in steps so that you can understand.
na ninataka kukuambia katika hatua ili kwamba uelewe.
Mama Sophie, someone coming behind you,
Sophie, mtu kukuja nyuma yako
he knows you well.
anakujua vyema,
He can know how you are going with your steps.
anajua jinsi unaelekea katika hatua zako,
He knows what you like.
anajua kile unapenda,
He knows your direction.
anajua maelekeo yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say amen.
Say amen.
Someone coming behind you
Mtu ambaye anakuja nyuma yako
is a very interesting and a big story.
ni kitu ambayo ni hadithi ambayo inapendeza tena ni kubwa sana.
Because actually you cannot see someone coming behind you.
Kwa sababu kwa hakika huwezi ona mtu ambaye anakuja nyuma yako,
But whoever is coming behind you can see you clearly.
lakini yule ambaye anakuja nyuma yako anaweza kukuona vyema.
He can see whether you are drunk or not.
Anaweza ona kama umelewa ama la.
He can see whether you are walking well or not.
Anaweza ona kama unatembea vizuri ama hapana.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Someone coming behind you is one message.
Mtu ambaye anakuja nyuma yako ni ujumbe moja,
And the theme of whatever God is talking about
na ule ujumbe ambao Mungu anazungumzia
is what you don't know.
ni kile ambacho hujui.
Hallelujah.
Amen.
Kiswahili ingine inasema kile haujui ni usiku wa giza.
Na kile hujui ni usiku wa giza.
Hallelujah. In English, whatever you don't know
Kwa Kiingereza kile ambacho hujui
is a very dark night.
ni usiku ambayo ni wa giza.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What I mean is, we are here with you today,
Kile namaanisha ni kwamba tuko na wewe hapa leo hii,
and maybe tomorrow we will not be together.
na pengine
You will be in a sick bed at Makadara.
Ujue kama kesho utakuwa katika kitanda cha ugonjwa pale Makadara.
We have seen so many people.
Tumeona watu wengi
At the evening, you can see them riding their motorbike.
jioni, unaweza waona wakiendesha yale pikipiki zao,
But the next day, you find that he's in the hospital and the leg is broken and plastered.
na siku ya kufuata utapata kwamba ako katika hospitali, miguu imevunjika, imewekwa plasta.
That is why God has sent me to tell you,
Hiyo ndio maana Yesu Mungu amenituma nikwambie,
someone is coming behind you.
mtu anakuja nyuma yako,
And we don't know who he is.
na tujue kwamba ni mtu wa aina gani,
We don't know the aim of him following you.
na tujue kwa sababu gani anakufuata.
Ayub is talking one day
Ayubu akasema siku moja,
when he was seeing things are not well.
wakati aliona vitu haviendi sawa,
And he said, the shadow of death is following me.
akasema kwamba uvuli wa mauti unanifuata,
And wherever I am, I am only seeing death.
na popote nilipo naona tu kifo.
Hallelujah.
Amen.
This man was right.
Huyu mtu alikuwa sawa,
Because there comes a time
kwa sababu unakuja wakati mwingine
that you can only see death.
ambao unaweza ona kifo peke yake,
That you can only see darkness.
ambao unaweza ona giza peke yake.
And that is why God has sent us today
Na hiyo ndio maana yeye Mungu ametutuma leo
to tell you that someone is coming behind you.
tukwambie kwamba kuna mtu anakuja nyuma yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The man called Mhubiri,
Mtu ambaye anaitwa mhubiri
he spoke on something
akazungumzia kitu
that once a man is dead,
kwamba wakati mtu amekufa,
someone else will come to the house,
mtu mwingine atakuja kwa hiyo nyumba akasafishe hiyo nyumba
clean the house, and continue living in that house.
na aendelee kuishi katika nyumba lile lile.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Meaning, wherever you are and thinking everything is okay,
Inamaanisha mahali popote ulipo na ukidhania kwamba kila kitu iko sawa,
you can be replaced immediately.
unaweza ukawakilisha kwa wakati wowote, na mtu mwingine
And someone else can be staying in the same bed that you are
anaweza kaa katika hiyo kitanda ulipo,
and the same house that you're living in.
katika hiyo nyumba hiyo hiyo ambayo unaishi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu.
Hallelujah.
Mwambie jirani, mwambie jirani, mtu yuaja nyuma yako.
Tell your neighbor. Tell your neighbor. Mtu yote nyuma yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inawezekana huyo mtu, hallelujah.
Hallelujah.
Natamani mtu aende na mimi jamani. Hallelujah.
Hallelujah.
Kizungu, Kiswahili yote iko sawa. Amen.
Amen.
And tell your neighbor,
Ambia huyo jirani yako,
someone is coming behind you.
mtu anakuja nyuma yako.
Yesu.
Hallelujah.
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 When someone is following you,
Ikiwa mtu anakufuata,
you are concentrating on looking forward,
unaweka akili yako ama kuangalia mbele,
but actually someone is admiring the kind of life you have.
na hakika kuna mtu ambaye anatamani maisha ambayo uko nayo.
That is why the word of God came,
Hiyo ndio maana neno la Mungu ikaja
that if someone is lazy or someone is confused
ya kwamba kiwa mtu ni mnyonge ama mtu amechanganyikiwa ama
or someone is relaxed, someone is in comfort zone.
mtu amekaa katika pale mahali pa kuridhika.
A comfort zone is a place where you think everything is normal.
Mahali pa kuridhikia ni mahali ambapo unadhania vitu viko sawa.
I'm here to tell you today
Niko hapa nikwambie siku ya leo
that someone has been following you.
ya kwamba kuna mmoja ambaye amekuwa amekufuata.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
I have seen a movie.
Nimeona movie.
Hallelujah.
Hallelujah.
Someone is going out with your wife,
Mtu anatoka na mke wako,
and the same person plus your wife,
na huyo mtu yule yule na pamoja na mke wako
they are planning to poison your food.
wanapanga kuweka sumu katika chakula chako.
This actually means someone is behind you.
Hii ndio ambayo inamaanisha kwamba mtu ako nyuma yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Someone is admiring the way you are.
Mtu anatamani jinsi ulivyo.
Someone is admiring your husband.
Mtu anatamani mume wako.
Someone is admiring your man.
Mtu anatamani mtu wako.
And someone is admiring your wife.
Mtu anatamani mke wako.
Hallelujah.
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 Today in this field, if I will get one person that will say, I will never relax again.
Leo katika uwanja huu, ikiwa nitapata mtu mmoja ambaye atasema kwamba sitaridhika tena,
I don't want to be replaced.
sitaki kwamba niachiliwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
He will listen to the word of God.
Atasikia neno la Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The word Man, they cried to God and God gave them kings.
Amen. Wakamlilia Mungu na Mungu akawapa wafalme.
He gave them kings.
Akawapea wafalme.
And they later cried again.
Na tena wakamlilia.
Hallelujah.
Hallelujah.
And they said, we need one man now.
Wakasema tunataka mtu mmoja sasa.
Amen.
Amen.
And then he gave them Saul.
Akawapa Sauli.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen to me, listen to me.
Hebu nisikize, nisikize.
Before Saul was selected,
Kabla Sauli hajateuliwa, alikuwa amepigwa, alikuwa mtu mzuri.
he was good. He was very good. He could stand here and listen to the word of God.
Angesimama hapa na sikie neno la Mungu, angesema Mungu ni mwema.
He could say God is good. Hallelujah.
Hallelujah.
But later he changed.
Lakini mwisho akapata kubadilika.
Saul came to a point when God is talking to him, hallelujah, he is saying that is normal.
Sauli akakuja akapata, akama wakati Mungu anasema naye. Hallelujah. Anasema ni kawaida.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
The same way we are talking with the word of God.
Sisi hivyo tunasema juu ya neno la Mungu,
And you are saying that is normal.
unasema kwamba ni kawaida.
Unasema watu wengi wameleta crusade hapo.
You say many people have come here with crusades,
Wameleta neno la Mungu hapo.
come here with the word of God.
Tumecheza wakaenda.
Where we have danced and they are gone.
Leo na usiku na jioni, Bwana ako na ujumbe kwako.
Today and night and evening, the Lord has a message for you.
Alikupenda, akakupatia vitu zote, amekupatia watoto, amekupatia gari, amekupatia nyumba.
I loved you, and He gave you everything. He gave you children. He gave you the vehicle. He gave you the house.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini sasa hivi unamuudhi Bwana.
But today, you are in God.
Haleluya!
Hallelujah.
Alimpenda Sauli,
He loved Saul.
alipenda Sauli wakati alikuwa anampaka mafuta.
He loved Saul. That time he was anointing him.
Bwana Yesu, Mungu alifurahia, akasema nampaka mafuta, akasema namubariki, akasema namuinua, akasema huyu ni mzuri.
Hallelujah. God was, he said, I will anoint him. He said, I will bless him. He said, I will lift him up. That this is the good man.
Bwana Yesu akasema
Hallelujah. He said, this man, this is the one I'm lifting.
huyu ninamuinua, huyu hapa namtoa kwa ufukara, huyu hapa namuinua.
This man here. I'm going to tell you, this person, I'm lifting him up.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Mungu akacheza, Mungu akacheza, akafurahia.
And God danced, danced, and he was happy.
Bwana Yesu, kuna watu Mungu aliwapendelea,
Hallelujah. There are some people who God was pleased with them.
Mungu akawaangalia na akawapendelea.
God watched over them and he was pleased.
Mungu akaona machozi yao na akawapendelea.
He saw their tears and he was pleased.
Mungu akaona vile wanalia wakawapatia kazi.
Saw them crying and he was pleased.
Mungu akaona vile wanalia akawapatia biashara.
God saw them crying and he gave them.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakika nakwambia ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri, ulikuwa mtiifu,
For sure, I'm telling you, you are good. You are a good man. You are a person who could listen.
lakini ni nini ilifanyika?
Oh, but what happened?
Amina.
Hallelujah.
Ni kama wewe sasa hivi leo,
It seems like today,
Mungu akaangalia siku moja akatuma Sauli.
God have watched and he said Saul.
Jamaa akaona ako na hela zake,
This man saw that he has money.
jamaa akaona ako na uwezo, jamaa akaangalia mji yenye anaangalia,
He saw that he had power. He saw the
wakasema ni sawa.
and he said it is okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaenda akafanya vituko vituko.
He went and did his own things.
The same God, yule yule Mungu aliyefurahia akikubariki,
This Mungu, that same God that was pleased as he was blessing you.
siku moja akaamuka akasema ndiyo hajanisikia,
One day he arose and he said, yes, he is not listening.
akasema ndiyo hajafuata maagizo.
And yes, he is not following my rules.
Bwana Yesu, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Akasema namuondoa.
And he said that I'm removing him.
Niko hapa nikwambie neno moja.
I'm here to tell you one word.
Ukiona vitu zimeanza kwenda mrama,
If you see things are not going your way,
jua tu jamaa ameshakasirika na wewe.
know that God is not pleased with you.
Ukiona baraka zimeanza kuondoka,
If you see the blessings are going out,
jua tu aliyekubariki amekasirika.
know that the one who blessed you has been God.
Ukiona siku hizi neno la Mungu ikipita unaenda
When you see the word of God is preached and
na unaona ni kama ni mambo ni kawaida, ukifika nyumbani utakuta mambo yamebadilika.
you are passing that and the things are normal. When you reach home, you will find things are different.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hebu songa na hapa karibu, songa na hapa karibu.
Please come closer, Father.
Kama uko pale umeketi, Niwaambie,
I want to tell you the word that God has sent me with.
waambie jirani, mtu yuaja nyuma yako.
Tell your neighbor someone is coming behind you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu yuaja tayari.
There is someone who is coming behind you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulikuwa unapendeza,
You are not good.
ulikuwa unapendeza,
You are good.
ulikuwa unafanya watu wanababaika.
You are doing the people to be confused.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ulikuwa msichana mrembo,
You are a very beautiful girl.
Mungu alipendezwa na wewe, akakuumba vizuri, lakini ile wakati ulikataa neno lake, aliondoa neema juu yako, aliondoa baraka juu yako.
God was pleased with you. He created you perfect. At that time that you ignored his word, he removed the grace upon you. He took away the blessings upon you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
Mwambie jirani, mtu yuaje nyuma yako.
Tell your neighbor, there is somebody coming behind you.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo kiti umekalia,
That thing that you're seated in,
kama umekataa kutii, mtu atakalia hiyo kitanda umelalia.
if you cannot listen, there is somebody who will sit there. That bed you're sleeping on, if you will not listen,
Kama utatii, oh, kitanda kitang'olewa, mtu mwingine atalala hapo na mpenzi wako wakikwambia aende na amani, apumzike na amani.
that bed will be removed. There's somebody will sleep in the same bed. Now you will be that your and they will tell you, go with peace, rest in peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Jehova akasema, Sauli ameshaniudhi, mimi nitamuotoa.
Jehovah said, Saul, I forget, I will remove him.
Pastor Tete, come, Pastor Tete, come.
In the mighty Hallelujah.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikia,
Listen.
hatuhubiri neno la Mungu kwa sababu ya kuhubiri peke yake.
We are not preaching this gospel because of preaching alone.
Tunatamani ukisikia hii neno la Mungu akakubadilishe.
We need that if you listen to this word, God may change you.
Nataka nikwambie mtu, kama uko hapa na ujui,
I want to tell you somebody. If you are here and you don't know,
Mungu hana shida na vile unafikiria.
God is not worried of how you're thinking.
Kama unafikiria ni wale wanaoongea hapa ni wende wazimu,
If you are thinking that we are mad,
wewe hiyo pia ni sawa tu, lakini nataka nikwambie, Mungu alikupendelea, Mungu alikupatia hela, Mungu alikupatia biashara, Mungu akakupatia watoto, akakupatia mume, lakini wakati ule ulianza kuwepa jeuri, kaanza kukuwa na ujeuri.
that is well with you. But I want to tell you, God favored you. God gave you money. God gave you business. God gave you children and gave you a husband. But at that time, you started being proud. And for that proud, Amina, Amina,
Haleluya! Pamoja na Yesu anaweza akajiondoa.
he can get himself out of that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaweza kuwa tumetoka na wewe Nairobi
We can even be having come with you from Nairobi.
na tukafika sehemu hii, na wakati utaudhi tu Mungu kidogo,
And we reach this place. And the time that you will ruin God,
tayari ataleta mtu nyuma yako.
he will bring somebody behind you.
Haleluya!
Amina.
Hiyo kazi ambayo umeweka mbele,
The job that you have put forward,
mtu anafanya tu presa aondoke haraka.
somebody is doing a pressure. He is not living early.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo kazi hiyo yenye inafanya uende kanisani, hiyo kazi hiyo yenye inafanya uende msikitini, haleluya, hiyo kazi hiyo imefanya umekuwa na kiburi, umedhihaki watu, umedharau watu.
That job, that is the one that is making that job is making you not go to the Amina. That job has made you pride. You have you have
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya!
Amina. And the one that died,
Aliyekupa alikupatia akiwa na furaha, aliyekupatia hiyo kazi alikupendelea.
he gave you and the one that gave you a job, he favored you.
Haimaanishi ya kwamba hakukuwa na wengine wa kubariki, lakini wewe, hiyo wakati ulikuwa mzuri mno, ulikuwa unamcha Mungu mno.
It does not mean that he did not have others to bless. But you, that was a good time for you. You are praising God a lot.
Kwa nini umebadilika?
Why have you changed?
Haleluya!
Amina.
Tuombe Yesu.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Oh, Mungu akikasirika
Oh God, when he is not happy, he does not ask any other person.
haulizi mtu mwingine, analeta mtu haraka.
He brings another person.
Tuombe Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama unasumbua Bwana, unasumbua Bwana yako, ujue tayari Mungu analeta mwingine.
If you are troubling God, you are troubling your father. Just know that God is bringing another one.
Tuombe Yesu.
Amina.
Ujeuri hiyo itaisha tu, tunajua vile itaisha.
Your pride is going to end. We know how it's Leo peke yake, mtu mwingine anakuja.
Going to end. Today alone, Somebody is going to replace you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amesema na mchana, kuna mtu anakuja nyuma yangu, mimi mwenyewe kama Yohana, haleluya, mimi nawabatiza tu kawaida, Udonge Yesu, lakini kuna mtu anakuja nyuma yangu.
He has said that this evening that there is somebody coming behind. That I myself, as John, Amina, I am just baptizing you. Amina. But there is someone coming behind me.
Oh, kuna nguvu, oh, kuna uweza, oh, kuna mamlaka.
He has power. He has authority. He has authority.
Oh, Yesu huyo leo na usiku, leo na jioni,
Jesus. Today, this you are seeing this evening.
mtu anakuja nyuma yangu,
Somebody is coming behind me.
mtu anakuja nyuma yangu.
Somebody is coming behind you.
Umejitayarisha kiasi gani?
How are you ready?
Haleluya!
Amina.
Naweza nena kama binadamu, lakini yeye mwenyewe atanena maneno ya moto, lakini yeye mwenyewe atakamilisha.
Can preach as a man, but he himself can speak the Lord, but he himself, he will he himself, when he is right today, this hour, you will see him.
Yeye akishuka hapa leo na jioni, mtamuona. Sogea hapa,
Just move closer.
sogea tu tafadhali, sogea tu.
Move closer. Move closer.
Moyo wako isiwe mgumu tena. Njoo tu, njoo tu, watumishi wa Mungu,
Just move, servants of God.
kuja tu, kuja tu. Kama umeketi pale, njoo, simama, toka hapo.
Come closer. Come closer. If you are seated the other side, just come.
Sikia,
Listen.
I know what you are expecting.
Ninajua kile ulichokuwa unatarajia.
Mimi hayo yote ulikuwa unatarajia sio haja yangu.
The one that you are expecting is not my purpose.
Moyo wangu ilikuwa inatamani uangalie nyuma.
My heart wanted just you to look behind.
Kuna mtu yuaja,
There is somebody coming.
malengo yake sio mazuri.
He does not mean well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anayekuja nyuma ako na nguvu ya kukupokonya vitu zote uko nazo.
With the one that is coming behind, he had power to get from you what all that you have.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikia, laana za ukoo zinaweza zikakufuata hadi kwenye hii mji,
Listen. The curses of the blood can follow you until this
na imekufuata muda mrefu,
and has followed you a long, and his purpose is for you that you to be put somewhere.
na malengo yake akuue, uwekwe kwenye bodi, badala ya kwenda kwa Injili unapelekwa kuzikwa.
Instead of you going to the gospel, you are going to be buried.
Kuna mtu yote nyuma yako ameshahangaisha watoto wako, amehangaisha jamii yako, amemaliza boma yetu, amemaliza boma yenu.
There is somebody coming behind you, and he has troubled your children. He has troubled your people. He has finished your whole family. He has finished your family.
Haleluya!
Amina.
Bado yakufuata wewe, ndio umebaki, na leo uko mbele ya Mungu.
And he is following you. You are the remnant. And today you are before God.
Haleluya!
Amina.
Tumudogo Yesu, tingale barikama, tingale barikama.
Amina. Inua mikono, inua mikono.
Haleluya!
Amina.
Angalia nyuma, ni nini inakuhangaisha?
I look behind. What is troubling you?
Ni nini inakufuata?
What is following you?
Magonjwa yanakufuata.
And sickness pursuing you.
Ukitoka kwa hospitali hii unaenda kwa hospitali nyingine, kuna kitu iko nyuma yako.
When you are from hospital, you go to another hospital. There is something behind you.
Haleluya!
Amina.
Leo na usiku tutaita
Today, this hour, we are going to call somebody.
mtu mmoja pekee.
One person.
Haleluya!
Amina.
Oh, hata mimi siwezi mbele yake.
I even myself, I cannot be for him.
Wakati atashuka, hata mimi nitaenda kwa magoti yangu.
When he is down here, even with me, I'm going to go on my Amina.
Haleluya! Ni nini nakufuata?
What is pursuing you?
Ni nini iko nyuma yako?
What is behind you?
Usiku wa manane unaota,
Tonight you dream.
unaota unafukuzwa na mtu ako na panga.
You dream somebody is chasing you with a machete.
Hiyo ni mauti inakufuata.
And that voice is following you.
Haleluya!
Amina.
Mauti iko na nguvu.
Death has power.
Nimesema mwenye ako nyuma yako ako na nguvu.
I've said that the one that is pursuing you is behind you has power.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu.
Amina.
Sikia mzee, mtu ako nyuma yako
Listen, man.
Somebody behind you
anaweza akakupiga slide na uanguke, na vitu zote uko nazo zitapakae barabarani.
can swipe you and you fall down, and everything that you have that they are put all over.
Haleluya!
Amina.
Kwa Yesu, hebu tazama uangalie ni nini iko nyuma yako, ni nini inakufuata, dhiki inakufuata, ndoto mbaya inakufuata, magonjwa yanakufuata.
Amina. I just look and see what is behind you, what is pursuing you, or the thing that is following you, and there's somebody that is following you, sickness that is following you.
Leo na usiku tutaita Bwana wa majeshi aliye na nguvu na mamlaka.
Today, this hour, we are going to call the God of hosts, the one that has power and authority.
Sogea hapa kama bado uko na nafasi.
Just move closer if you are here.
Ninakuita ya mwisho.
I'm calling you the last time.
Mtu ako nyuma yako ukiendesha gari yako, mtu ako nyuma yako ukiwa kwa nyumba yako, mtu ako hapo.
Somebody behind you. When you are up on your car, somebody behind you. When you are in your house, somebody's there.
Haleluya!
Amina.
Biblia inasema ninajua mahali mupo ni mahali kiti ya shetani amekaa anatulia.
The Bible says, I know where you are is where the throne of the devil, where he is seated and relaxed, and behind the other many people, and they are being pursued by the houses of many people.
Nyumba ya watu wengi imepagawa na mapepo. Nyumba ya watu wengi inafuatwa na vifo.
They are being pursued by death.
Nyumba ya watu wengi inafuatwa na visirani.
The house of many people being followed by troubles.
Sogea,
Move.
kuja tu tuombe na wewe Mungu pamoja.
Just come. We pray with you for our God together.
Mungu ametutuma kwa nia nzuri tu
God has sent us here with a good purpose, that you may see what is pursuing you.
uweze kuona kile inakufuata. Kile mimi ninajua, Mungu wetu sio muongo, sini ya Mungu sio muongo.
What I know, that our God is not a lie. Our God does not lie.
Haleluya!
Amina.
Yohana akamuona akasema, yule anayekuja ni mwenye nguvu.
John saw him and said, the one that is coming, he is power.
Yule amefika kwenye hiyo uwanja ni mwenye nguvu.
He is right here on this his power.
Mtu mmoja tu peke yake anahitaji mtu mmoja ambaye anasema, Bwana, mapepo ya vifo zimeniandama, mapepo ya madeni zimeniandama, oh, mapepo yamenivamia, wamevamia watoto wangu.
This one person. I only need one person that says, Lord, the demons of death has come. Demons of death has demons have followed me. Have come unto my children.
Leo na usiku nipate mtu mmoja atasema, Yesu, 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 unirehemu, unirehemu.
Today, this hour, I get one person that says, Jesus, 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 Jesus. Oh, for have mercy on me.
Nataka nikwambie, mtu mmoja akaita Yesu, akaita Yesu, anaitwa Bartimayo, aliandamwa na upofu, aliandamwa na upofu, bali popote akienda yeye ni kipofu.
I want to tell you, one person, he called on Jesus. He called on Jesus. He is called Bartimaeus. He was deaf. When he found he was deaf.
Watu wanajua yeye ni kipofu.
Somebody knows he is deaf.
Leo na jioni watu wanajua wewe ni mgeni, watu wanajua unagonjekaga, watu wanajua hauna kitu, watu wanajua hauna kazi, watu wanajua haufai, lakini kuna moto tunamuita Yesu.
And today, this hour, more people knows that you are deaf. People knows that you are sick. People knows you don't have anything. People knows you don't have a job. People knows you don't have a job. But today, there is somebody. There is somebody. Jesus.
Oh Yesu, oh Yesu, Yesu huyo, Yesu huyo, ako na uwezo, ako na mamlaka.
Jesus. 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 Here is Jesus. He has power. He has power.
Mlete, mlete, iwe ni kitu gani, iwe ni kitu gani, iwe ni kitu gani, iwe ni kitu gani,
Jesus. Oh, yes. It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter.
leta hiyo kifo mbele ya Bwana, leta hiyo magonjwa mbele ya Bwana, leta hiyo deni mbele ya Bwana.
Just bring that death before the Lord. The sickness before the Lord. Death before the Lord.
Mwambie Yesu, kuna mtu amenifuata.
And tell Jesus, there is somebody pursuing me.
Mwambie Yesu, majambazi wamenifuata.
Just tell Jesus. The people are tell Jesus, are dead.
Mwambie Yesu, mauti imezunguka nyumba yangu. Mwambie Yesu, oh Yesu, maisha yangu haiko sawa.
That's Jesus. Oh Jesus, my life is not so good.
Oh Yesu, Bwana ambao ulinipatia ninaona naondoka.
Oh Jesus, that's somebody else. Oh Jesus, just say Jesus, all the things you gave me, I can see He's going.
Mwambie Yesu, bibi ambao ulinipatia ninaona anaenda. Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu huyo.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yohana anasema huyo mtu ako na nguvu, anakuja nyuma yangu.
Jesus, so that person has power. He is coming behind.
Yale siwezi, yeye anaweza.
He
Yale siwezi, yeye tu ako na uwezo, ako na mamlaka, atatenda, atatenda.
is able. He does it. He has power. He has authority. He is going to do it. He will do it.
Yuko hapa.
Kwenye hiyo uwanja nipate mtu mmoja ambaye anasema nitainama mbele yake, mbele ya Yesu, mbele ya jemedari, mbele ya mwenye vita.
He is in this one. I can get somebody that says, I sit before the Lord, before Jesus, before Jehovah, before the one.
Tafuta mahali, piga magoti yako, mwambie Yesu, mwambie Yesu, sina uwezo, sina mamlaka, sina nguvu tena.
Said, look for somebody. You are God your Tell Jesus, tell Jesus, I have no power, I have no authority, I have no power.
Jehova, nimepambana mahali nimefika, siwezi tena.
Ah, Jesus, I have wherever I cannot.
Yesu nakuhitaji, na mahali nimefika, nimefika mwisho.
They are calling you. The way I've reached the end.
Yesu huyo, Yohana anasema ako na uwezo, ako na mamlaka, ameleta moto, ameleta moto, ameleta moto, ameleta moto.
Oh, Jesus. God says, he has power, he has authority, he has come, he has come with fire, he has come with fire, he has brought fire, fire, the every spirit, every spirit, every
Kila maadui, kila maadui, kila maroho, kila mioyo za giza zikutane na moto, zikutane na moto, zikutane na moto.
the fire, the first fire, the first fire.
Tafuta mahali ukapige magoti mbele ya Bwana.
Look for somewhere and go on your knees.
Tafuta mahali ukapige magoti mbele ya Bwana.
Look for somewhere and go on your knees.
Surrender, surrender mbele ya Mungu mkuu.
Oh, he is a powerful God.
Surrender, surrender mbele yake.
Jiachilie kwake, jiachilie.
Yohana anasema siwezi nikavua viatu.
John is saying, I cannot even,
Anajua uwezo aliyenayo mwenye nguvu.
because he knows the power that he has, He's God with power.
Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye huruma.
He's God with the
Leo na usiku ninaona anatembelea nyumba, anatembelea nyumba ya mtu mmoja ambaye amenyenyekea, anatembelea nyumba ya mtu mmoja ambaye amesema, Bwana Yesu, nimefika mwisho, nitetee Bwana.
day and night. I can see he's visiting a house. He's visiting a house of somebody that has surrendered. I is visiting the house of somebody. Says, Lord, I am at the end. Ah, Lord, have mercy on me.
Mtu amenifuata, kifo imenifuata, kifo imenifuata kwa muda mrefu.
But somebody is pursuing me. The death has been pursuing me. Death is pursuing me for a long time.
Leo niko kwa mikono yako, leo niko kwa mikono yako.
Today I'm in your hand. Today I'm in your hand.
Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu huyo.
Jesus there. That is Jesus. That is Jesus.
Hata mtu ambaye amekufa anatoa kwenye makaburi.
Somebody who is dead, he can remove it from the dead.
Yako ni gani?
What is yours?
Yako ni gani?
What is yours?
Shida yako ni gani?
What is your problem?
Maumivu yako ni gani?
What is your pain?
Yale yanakutesa ni yapi?
What is troubling you?
Leo na mchana, leo na jioni, ametutembelea, ametutembelea.
Today, this hour. Today, this hour. He has visited us. He has visited us.
Yesu mwana wa Daudi anatenda mema, anatenda mema, anatenda mema, anatenda mema, anatenda mema, anatenda mema.
Jesus, Son of David. He does good. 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 He does good.
Nena naye, nena naye Bwana, nena naye Bwana,
Just speak to him.
mwambie Bwana ni wewe tu peke yako leo.
Tell him, Lord, it is only you.
Mwambie sina tegemeo lingine,
I don't have any other thing.
mwambie nimeishiwa nguvu,
I am powerless.
mwambie sina ndugu, sina simu, sina simu ya kupiga.
I am powerless. I cannot call anybody.
Wengine wanasema wako na wanapiga simu moja pekee.
Others say they can only have one call.
Sisi hatuna nguvu, hatuna mtu wa kupigia.
We don't have power. We don't have somebody to call.
Tunaye Yesu pekee yake, hakuna mwingine tunaweza ita.
We only have Jesus. No one we can call.
Kikiumana hatujui mahali tutaenda.
When we are in trouble, we don't know where to run to.
Yesu, ni wewe peke yako tunaita.
It is only you, Jesus, we can call.
Mwana wa Mungu unastahili.
The Son of God, you are worthy.
Ulituondoa kama hatuwezi,
We are unworthy.
ulitupendelea Baba, ulitupendelea kama hatuna kitu.
Father, you favored us. You favored us when we did not have anything.
Tuende wapi ya Yesu?
What do we have to say?
Tuende wapi mwana wa Mungu?
Where can we go, Jesus?
Tuhurumie Baba, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, hurumie watu wako, watibu Bwana, waponye Bwana, wasaidie Yesu, wapatie chakula, wapatie kitu.
Father, have mercy on us. Have mercy on us, Jesus. Have mercy on us, Jesus. Oh, have mercy on your people. Father, heal them. Father, heal them. Help them, Jesus. Oh, Father, give them food. Give them something.
Watoto hawana chakula Bwana, kuna watu wengi wao walishabadilishwa, walishageuzwa, watoto wamebaki bila mtu, watoto ni mayatima, wamama ni maya wajane.
And the children that Father, there are many people that they say they were changed. The children are not, the children are the wife are widows.
Tutaenda wapi Bwana?
Where can we
Songa karibu. Songa karibu zaidi. Songa tu karibu zaidi.
Mtu anakuja nyuma yako,
Somebody is coming behind you.
sijui kama unaona
I don't know if you are seeing.
haya mambo si ya kawaida.
These are not normal issues.
Mungu alikuumba ili akubariki na kuinue.
God created you to pick you down and lift you.
Kwa nini mambo yanakuandama?
Why are things pursuing you?
Ulianza vizuri, ulipenda neno la Mungu, ulipenda kwenda kanisani, lakini sasa uligairi.
You started well. You love the word of God. You love going to church. But now you don't see it as anything.
Mungu anasema
God said that he removed.
aliondoa Sauli na statement yake ya kinywa chake,
He removed Saul and the statement from his mouth.
akaleta mtu ambao roho yake ni kama yako,
He brought somebody that he is facing his
mtu ambaye anaweza kasikia sauti ya Mungu,
somebody who can listen to the voice of God.
mtu ambaye anaweza sema Mungu nisamehe,
Somebody who can say, God, forgive me.
Mungu ambaye anaweza sema Mungu niokoe.
Somebody who can say, God, save me.
Jehova yeye ni mwaminifu.
Jehovah is also worthy.
Na mtu akiinua mkono na akasema Bwana nimesurrender, yeye Mungu ataitika.
When somebody lifts up his hand and say, Lord, I'm surrendered, and God will hear his voice.
Baada ya Sauli kugairi,
After Saul rejecting,
Mungu anasema yeye mwenyewe, yeye mwenyewe akaleta mtu ambao roho yake ni mpya, akaona mtu ambaye ako na unyenyekevu.
God says himself, and not ordained he himself, he will bring, we will bring somebody who has pure heart, somebody who is surrendered.
Nataka nimwambie mtu leo na usiku ya kwamba Mungu ameandaa mahali ya kwamba wakati hii ukimtii
I want to tell somebody this hour that God has prepared somewhere. That this time when you repent,
atatoa mtu mwingine mahali, atakuweka pale mahali.
he will bring somebody from somewhere. And he will replace somebody from that.
Wangapi wanasema Bwana nimenyenyekea?
How many are saying that God have surrendered?
Wasema Bwana nimenyenyekea, Mungu nimenyenyekea,
God have surrendered. God have surrendered.
Mungu nimewacha kiburi,
God, we are rejecting our pride.
nimewacha kila kitu,
I am releasing everything.
kwamba Bwana nakuhitaji.
And God, I need you.
Nataka tuseme maneno yako wewe mwenyewe. Inua tu mkono yako, inua tu mkono yako, mwambie Bwana nisamehe.
Just say it from your heart. Lift up your hands and say, God, forgive me.
Sema tu, sema tu kama moyo wako imevunjika, kama moyo wako imefunguka.
Just say with your surrendering heart and with your broken heart.
Aminisha tu maneno haya mbele ya Mungu na umwambie Mungu, kweli mimi nimenyenyekea.
Just say these words before the Lord. And say that, Lord, truly I have surrendered.
Mungu, nimefuatwa na mauti kwa muda mrefu,
That God death has pursued me for a long time.
na Mungu ninaona hii kitu itanimaliza.
And God, I'm seeing this thing will finish me.
Kuna wakati mwingine nilikuwa namwambia huyu kijana wangu Harrison
And sometimes I was telling my son
akiendesha tukutuku kwa hii barabara,
that when he was driving tuk-tuk on this road, and every week he must get,
kila wiki lazima apate ajali. Ah, Yesu, Yesu, Yesu!
oh, Jesus, Jesus.
Mungu ambao mtu akimwaminia anaondoa visirani.
God, when somebody trusts in him, he removes every trouble.
Kuna watu wanaendesha tukutuku hapa, kuna watu wanaendesha bodaboda hapa, lakini nyuma yao shetani ya mauti inawafuata.
There are some people who are riding tuk-tuk. There are people who are driving boda boda. And behind them, the devil of death is following them.
Leo na usiku, yule Mungu ambaye alisaidia huyu kijana yangu akaokoa maisha yake, akahifadhi maisha yake, yuko hapa na jioni.
Today, this hour, the God that saved Harrison and saved his life and preserved his life is right here this hour.
Mwambie Bwana nimesurrender.
Just tell him, Lord, I've surrendered.
Inua tu mkono wako.
Lift up your hand.
Hichi kinachokufuata sio mambo ya kawaida.
The thing that is pursuing you is not a normal thing.
Ilifuata babu yako, ikaua, ikaweka kaburini.
Followed your heart.
Ilifuata babako mzazi, ikaua, ikaweka chini.
It followed your father. It did and brought him down.
Ni wewe ndio imekufuata sasa.
And is now pursuing you.
Lakini Yohana ameona, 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 akaona, akasema Jona, Jona akasema kuna mtu anakuja nyuma yangu, ako na nguvu, nguvu ya kutoa mauti, nguvu ya kutoa visirani.
John has said, John has seen, and he has seen, and said that, and John has said that there is somebody coming behind me. He has power. He has got the power to remove troubles.
Inua mkono wako.
Lift up your hands.
Chochote kile kinakufuata lazima kigairi leo.
Anything that is pursuing you must fall today.
Kinagairi kwa jina la Yesu.
It must fall in the name of Jesus.
Kinaondoka kwa jina la Yesu.
It must be removed in the name of Jesus.
Maroho Za mauti zinazofuata mtu hata ndani ya feri,
The spirit of death that is pursuing somebody,
hata kama mahali hakuna gari, gari inatokea tu.
even somewhere without
Pikipiki yenye haijawahi ua wewe ndio inakuua.
the border that has not killed somebody.
Tunakataa roho za mauti, tunakataa maroho za visirani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We are resisting. We are removing the spirit in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Neema roho kila mauti kwa jina la Yesu, ondoka katikati ya watu ondoka kwa watu wa Mungu, ondoka katika maisha yao, ondoka kwenye kazi zao, ondoka kwenye biashara zao, kwa jina la Yesu.
Today is every death. In the name of Jesus. Be removed in the name of Jesus. Be removed in their life. Get out from their Get out from their business. In the name of Jesus.
Inua mkono wako.
Lift your hand.
I want to pray for those who are feeling something is following them.
Nataka niombe na wale wanaishi kwamba kuna kitu kinawafuata.
Songa tu hapa.
You can move closer. Mwasaidie watumishi, mwasaidie
Dalili yenye unaona
Anything that you are seeing
sio dalili mzuri.
is not a good thing.
Njoo tu.
Just move closer.
Sidanganyane, kila mmoja anajielewa.
Let us not deceive ourselves. We understand ourselves better.
Ukikaa mahali unaweza ona yale mambo yanakufuata.
You will sit somewhere and you can see things that are pursuing you.
Sikia, mimi sitaki wale watu ambao hawajaokoka peke yake.
I don't want the people.
Yaani wewe mwenyewe na moyo wako unaona kweli.
You can search your heart and
Nimeandamwa na mambo mengi hadi sijui nimwambie nani.
I'm being pursued with many issues and I don't know what to tell.
Leo tunamwambia Yesu peke yake.
Today we are telling Jesus alone.
Tunamwambia Bwana wa mabwana.
We are telling the Lord of Lords.
Tunamwambia Mungu mwenye nguvu.
Then we are telling the God of power.
Tunamwambia jemedari.
We are going the
Vita zile zimeshinda watu wote.
The battle that have overwhelmed.
Zimeshinda waganga.
They are more than even witchcraft.
Wakati unapewa madawa ndio inazidi.
The time you are given the medicine is the time
Mauti inakufuata hadi unaona kama maisha yako inaisha.
Then pursues you until you see that you are
Tuko na Mungu awezaye yote.
We have God that is above all.
Dana manyarudenya tie Nyasaye moro.
Kunaye Nyasaye mwenye nguvu.
Kuna Mungu mwenye nguvu ambao tukimwomba hapa leo lazima afanye kitu, lazima akutembelee, lazima maroho ziondoke.
Kuna Mungu mwenye nguvu. When we pray for him, he must do something. He must visit you. Every spirit must move.
Inua mkono wako,
Lift up your hand.
Amini Mungu,
Believe in your God.
Amini tu Mungu na moyo wako wote.
Just believe in your God with all your heart.
Sema, Bwana, wewe uliniumba kama unanipendelea,
Say that, Lord, you created me
ukanipa nafasi nikaishi Bwana.
and you gave me a chance to live.
Sikujileta hapa kwa ulimwengu peke yangu.
You did not just bring me on earth, but God, you created me.
Mungu, ni wewe uliniumba, lakini ninaona maroho zinaniandama,
And I can feel their spirits
kuna mambo yamenifuata.
There are things that are pursuing me.
Sijakuwa na amani Bwana, Nakutegemea Mungu, Nisaidie Bwana.
I have no peace. I depend on you, Jesus. Help me, Lord.
Inua tu mkono wako na uombe maombi yako wewe mwenyewe, Mwambie tu Mungu ukweli, haya yanayofanyika sio ya sawa.
Lift up your hand before the Your prayers alone. I just tell God the things that are happening are not good.
Baba, katika jina la Yesu, uweza na mamlaka unayo wewe, kile tunaweza tukafanya ni kukuwa washahidi kwa yale unatenda.
Father, in the name of Jesus, the one with authority, what we can only do is to be witness for those.
Haya, wao watu kuna mambo yanayofuata, na Mungu, ninanena kama mtumishi wako, ili Bwana ukawatetee, ili Yesu ukasimame nyuma yao, Mungu kaende pamoja nao, watetee kwa vita wasiojua, watetee kwa vita ambao walianza wenyewe, watetee kwa mambo magumu ambayo yamewafikia.
These people, they are things God, I speak as your servant. That Lord, you may defend Lord, you may vindicate them. God, you may go with them. Vindicate with them. Vindicate them from the Vindicate them from the hard things.
Bwana, kuna mambo yamewafikia ambayo iliua mpaka watu wao.
The things that are The things that the king.
Yesu tunanena, Yesu tunanena, Kila maroho ya mauti tunayakamata kwa jina la Yesu, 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 Kwa jina la Yesu.
Today we speak. Jesus, we speak. Every spirit of every spirit of that in the name of Jesus. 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 Name of Jesus.
Ondoka sasa, Ondoka sasa, Achilia maisha yako.
Get out. Get out now. Live his life.
Wewe maroho ya mauti, wewe roho ya mauti,
Just of death. You spirit
Yesu, tunaharibu kila ngome, tunaharibu kila madhabahu, tunaharibu kila inayejiinua kwa kukuja usiku na kuvunja roho za watu. Ashiria neema Bwana, ashiria kibali Bwana, ashiria uwezo Bwana. Ama kuna kumefika mahali hapa, tunataka kuabudu Mungu, tunataka kuabudu Mungu. Yesu, tunasema asimame mwenyewe. Yesu asimame mwenyewe. Tunakataa kila aina ya mashine, tunakataa kila aina ya uganga, tunakataa kila aina ya mapepo. Ashiria yeye sasa. Hey! Kwa jina la Yesu, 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 naashiria damu ya Yesu, naashiria damu ya Yesu, naashiria damu ya Yesu, naashiria damu ya Yesu. Kamata! Tunasema tunaashiria damu ya Yesu. Yesu mwenye nguvu na mamlaka, Baba mwenye nguvu na mamlaka, naashiria nguvu tena mpya, naashiria tena kibali mpya, naashiria tena neema mpya. Maeneo haya katambue Mungu, maeneo haya katambue Yesu, maeneo haya katambue Mungu wa kweli. Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu, tunakuita Hosana.